Jesus. Asante kwa siku ya leo, maana nikiwa pamoja na wewe mashaka ni machache. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. I just feel to worship God this morning kwa sababu Mungu wetu ni mzuri. He is a covenant keeping God. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Oh, mwabudu Bwana kwa ajili ya uzuri wake. Inua mkono wako, mwambie Bwana, ni heri ni kuabudu kwa ajili ya uzuri wako. Wanadamu wote, hata dunia yote haiwezi fananishwa na wewe. Biblia inasema ya kwamba heaven is your throne and the earth is your footstool. Kwa hivyo ni heri tu ni kuabudu, maana nitakuhitaji maisha yangu yote, nitakuhitaji usiku, nitakuhitaji mchana, nitakuhitaji nikiamka, nitakuhitaji kila wakati. Sherebo kasira. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, sasa na milele. Heri ni kuabudu, heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, sasa na milele. Heri nikuinue, heri nikuinue kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri nikuinue kwa uzuri wako, sasa na milele. Heri nikupende, heri nikupende kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri nikupende kwa uzuri wako, sasa na milele. Shangilia Bwana siku ya leo. Ni heri tupende Bwana kwa ajili ya uzuri wake. We have no option but to love the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Nimekumbuka siku ya leo, hata wakati hakuna mtu ako karibu na wewe, he is near you, ako karibu na wewe and he is able to rescue you. Kwa hivyo nafurahishwa na Mungu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Heri tumwabudu kwa ajili ya uzuri wake. When nobody is not around, he is there. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Praise the name of the living God. Nafurahishwa na mazishi tulienda last week Kitale. My aunt alikuwa anaulizwa, sasa utakuwa unakaa na nani? Akasema ya kwamba, akasema mimi nitakaa na Mungu. Alafu akasema si Mungu ndio huyu yoyo haha arĩ o haha ndarĩ kũndũ athiĩte. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ ndarĩ kũndũ athiaga. Hakuna mahali huwa anaenda. He takes care of his people. Na kwa hivyo wacheni tu tumpende kwa ajili ya uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe. When we know how to love the Lord because of his goodness, tunapojua ya kwamba ndarĩ kũndũ athiaga. Bwana Yesu asifiwe. You are secure in him. You are safe in him. You entrust all that you have in his able hands because he goes nowhere. Wacha ni translate direct from Kikuyu, inasema he goes nowhere. He doesn't go anywhere. He's just here. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. The Bible says he is not far from any one of us.
Kwa hivyo ni heri kupenda Mungu kwa ajili ya uzuri wake. Pigia Yesu makofi tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Unajua napenda kusifu Mungu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na ujibu kama mtu ambaye unamjua, that somebody who knows the truth. Bwana Yesu ainuliwe. Tulikuwa tunaimba wimbo wa Kikuyu inasema ya kwamba amen inasemwa na wale watu wanajua ukweli. Kwa hivyo kama haujui ukweli, nimekupatia ruhusa ya kunyamaza ama ya kusema polepole. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of the Lord. Nashukuru niko na watu wanajua ukweli, wako katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Inua mkono wako, sema amina. Hallelujah. Praise the name of the living God. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo nikiona mtu hasemi amina, I forgive you in advance. It's only because you do not know the truth. But when you know the truth, the truth shall set you free. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hatuonei haya injili hii, kwa maana tunajua one thing, it is the power of God that brings salvation. Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Nashukuru Mungu wetu siku ya leo, maana amenipatia nguvu hadi ninasikia ya kwamba nitamwabudu kwa uzuri wake. Hata nilikuwa nasikia ya kwamba as if I can worship him, continue to worship him because of his doings, for his love endures forever. Because in my life he has been with me. I have a testimony. He is able to save, to keep and to satisfy. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu walio na uhai ndani ya nyumba ya Mungu wanaojua ukweli katika jina la Yesu. Maana unapojua ukweli huu, you shall walk free in the mighty name of Jesus. Wakati tulijua ukweli, tulikaa kama mtu ambaye alikuwa jela amefungwa, ambaye anafunguliwa, anaenda kila mahali akionekana ako huru katika jina la Yesu. So if the Son shall set you free, you shall be free indeed. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Siku moja tulikuwa tunaenda kuhubiri jela. One time nikiwa supermarket nikakuta one of the ladies akipanga laini tukilipa na yeye, akaniambia nilitoka jela. So usikae kama mtu wako jela bado. Alikuwa na ruhusa ya kuingia supermarket, hata akilipa hakuna mtu anajua ni mfungwa, alikuwa jela. He was like any other Kenyan citizen. Nataka kukuambia ya kwamba when the Son sets you free, hakuna mahali itaandikwa ya kwamba umefungwa, because you are free and free and free indeed in the name of Jesus. Na hiyo ndio nguvu ambayo inaleta wokovu katika jina la Yesu. Pigia Bwana wa majeshi makofi. Oh, hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of Jesus. Nasikia kufurahia Mungu wetu siku ya leo, lakini nataka tushirikiane neno la Mungu siku ya leo. I want to share the word of God. Na nataka tushiriki neno la Mungu from the book of Acts chapter 9. The book of Acts chapter 9. Hallelujah. I want us to share what God has put in my heart about sustainable Christian faith. Praise the name of Jesus. Sustainable Christian faith. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nyakati ambazo tunaishi nyakati ambazo ni kama inaonekana watu hawawezi kudumisha imani. Nataka kukuambia ya kwamba there is sustainable Christian faith in Jesus' mighty name. Unaweza kudumu katika wokovu na umalizie ukiwa na nguvu katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Praise the name of the King of Kings. Oh, hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Nashukuru Mungu wetu siku ya leo, Milele. Nataka tufunguliwe. Umefunguliwa sote. Acts chapter 9 verse 1. Biblia inasema ya kwamba that meanwhile Saul was still breathing out murderous threats against the Lord's disciples. He went to the high priest. Verse 2. He went to the high priest and asked him for letters to the synagogues in Damascus, so that if he found any there who belonged to the way, whether men or women, he might take them as prisoners to Jerusalem. As he neared Damascus on his journey, suddenly a light from heaven flashed around him. Mtu aseme suddenly. Suddenly, a light from heaven flashed around him. Mark that in your Bible, that suddenly a light from heaven flashed around him. I trust ya kwamba hata kama tunaona, we still have Bible. Hii screen hautaenda naye nyumbani, lakini unaweza mark kwa simu yako if you are able kuendelea kuiangalia. Na Biblia inasema hivi, verse 4. He fell to the ground and heard a voice say to him, Saul, Saul, why do you persecute me? Who are you, Lord? Saul asked, I am Jesus, who you are persecuting. He replied, Now get up and go into the city, and you'll be told what you must do. Mark ya kwamba you must be told what you must do. And you will be told what you must do. Verse 7. The men traveling with Saul stood there speechless. They heard the sound, but did not see anyone. Saul got up from the ground, but when he opened his eyes, he could see nothing. So they led him by the hand into Damascus. For 3 days he was blind, did not eat or drink anything. In Damascus there was a disciple named Ananias. The Lord called him in a vision. Ananias. Yes, Lord, he answered. The Lord told him, go to the house of Judas on Straight Street and ask for a man from Tarsus named Saul, for he is praying. In a vision, he has seen a man named Ananias come and place his hands on him to restore his sight. Verse 13. Lord, Ananias answered, I have heard many reports about this man and all the harm he has done to your saints in Jerusalem. And he has come here with authority from the chief priest to arrest all who call on your name. But the Lord said to Ananias, Go, this man is my chosen instrument to carry my name before the Gentiles and their kings and before the people of Israel. I will show him how much he must suffer for my name. And then Ananias went to the house and entered it. Placing his hands on Saul, he said, Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you were coming here, has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit. The last verse, immediately something like scales fell from Saul's eyes and he could see again. He got up and was baptized. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. And after taking some food, hapo tumesoma, after taking some food, he regained his strength and spent several days with the disciples in Damascus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Nashukuru Mungu wetu kwa hili neno ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ya kwamba that the Christian faith ambayo tumepokea is sustainable. Praise the name of Jesus. Wokovu ni rahisi, you can be able to sustain the faith in you. Praise the name of the Lord. Biblia imetuambia ya kwamba concerning this Saul, anaitwa Saul of Tarsus. Na kama vile tunajua alikuwa na bidii sana, he was very active even katika kudhihaki kanisa, katika hata kuua. Biblia inasema alikuwa hata anapeleka barua Damascus wakati ule ili apeleke mahali pale wote ambao wanasikika wakiongea kuhusu the way. By the way, hii wokovu before ilikuwa They were being called the people of the way. So that was the name ambayo ilikuwa imepewa the Christian faith. Na hata tunakumbuka Yesu akisema, "I am the way, the truth and the life." And so hata wakiitwa the way, it was in order. Lakini nataka tujue siku ya leo that wokovu ambao tumepokea ama wokovu ambao tutapokea, kama haujuani na Yesu, unaweza kudumu katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus Christ. Nataka ujue ya kwamba Biblia inatuambia concerning this man ambaye anaitwa Saul of Tarsus, ambaye alirudi akabadilishwa akaitwa Paul. Na Biblia inatuambia ya kwamba wakati huo alikuwa ana breathe fire, alikuwa ana breathe hasira, alikuwa ana breathe hata kudhihaki kanisa la Mungu, alikuwa ana breathe. Sijui kama umewahi kuona mtu ako na hasira ana breathe fire hadi watu wanaogopa kumkaribia. This is how Saul was looking like. Na nikakumbuka siku moja tulikuwa kazini usiku, mgonjwa mmoja akakuja, wakati tunampea dawa, kitu ikafanyika katika maisha yake, akaanza kusema mwenye anataka kufa apite hapa. Anachora laini hivi, anasema ulikwenda gukua ni akire haha apite hapa. Na tulikuwa na askari kwa ward siku hiyo. That man vile alikuwa anaapia, hata askari tulikuwa na wao, alikuwa anasema mtu na apite hapa, askari wanarudi nyuma. Sasa tunasema sasa hawa ndio ati tunasema watatusaidia, wanarudi tu hivi nyuma at once. So he was breathing fire. Nataka kusema hivi, Saul was breathing fire na hasira ndani ya moyo wake. Alikuwa anataka aonyeshe ya kwamba hawa watu ambao wanaitwa the way, they are not going to continue. Lakini nashukuru Mungu wa mbinguni, he is God of every soul and he is God of every man. Praise the name of the living God. Biblia imesema ya kwamba kama vile tumesoma, alipokuwa na hiyo hasira, alipokuwa ana breathe fire, kama huyo mgonjwa wetu, he was breathing fire. Biblia inasema ya kwamba as he was breathing fire, that suddenly something happened to him. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nataka ujue siku ya leo, kabla uokoke, hata kama haukuwa unaua watu, wewe ulikuwa adui wa Mungu. You are not, haukuwa unajulikana hata mbinguni. Your name was not there. Unaweza kusema ya kwamba ulikuwa mzuri, lakini ndani ya moyo wako, kwa ajili ulikuwa umemkataa Mungu, you are breathing fire like Saul. Unaweza kusema nilikuwa afadhali, sikuwa na kunywa pombe, sikuwa ninaiba, lakini ndani ya moyo wako Mungu alikuwa anaona mtu ambaye ana breathe fire. Praise the name of Jesus. Lakini Biblia imetuambia ya kwamba suddenly, mara moja alipokuwa akienda, mwangaza ukaappear. Praise the name of Jesus. Number one thing ya kutuwezesha to sustain the Christian faith is the light that we saw in the day of salvation. Praise the name of Jesus. Mwangaza ambao uliona wakati huo ambapo uliokoka, the light of your salvation suddenly, hata labda huko umepanga kuokoka, kama vile tuliambiwa na Elijah siku ingine, alichanganyikiwa akasema, akasikia kama.
Ajili ya kazi ambayo tumefanya. Watu wengi wanafanya kazi but they have never experienced the day of salvation. Haijalishi unaweza kuwa ulirudi nyuma, lakini wakati baadaye ukarudi ndani ya wokovu. Lakini nataka kukuambia usikuwe mtu wa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. You are going to get confused. Make one decision to follow Jesus. Praise the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi. Oh, hallelujah. Mwimbaji akaimba akasema, oh happy day that speaks to my choice. Bwana Yesu ainuliwe. Nilikuwa na mambo mengi ya kuchagua katika dunia, lakini my choice ikamwendea Yesu mwana wa Mungu ambaye amenihifadhi hadi siku ya leo. Na wewe utaendelea kushinda day by day because of the testimony and the salvation that you have in Jesus' mighty name. Praise the name of King Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba inuka. Alipoamka Yesu Kristo alimwambia ya kwamba it is hard. Akauliza, Bwana ni nani? Ni nani wewe Bwana? Yaani anamwambia ni nani wewe Bwana, na hajawahi, na ni yeye anapinga. Akasema who are you Lord? Kuonyesha ya kwamba ameshamjua. Kwa hivyo hata akipersecute, kumbe alikuwa anamjua. Kumbe hata wakati watu wanakaa hawajaokoka wanajua Mungu. May the Lord help us this day in the mighty name of Jesus Christ, that even our loved ones will come to a point of believing Christ as their Lord and Savior. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akamwambia, mimi ni Yesu whom you are persecuting. Tupatie King James ya hiyo verse. King James Version. Hallelujah. Kuna verse haiko kwa zingine. And he said, who art thou, Lord? And the Lord said, I am Jesus whom thou persecutest. It is hard for thee to kick against the pricks. Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa ya kwamba ni vigumu kupiga pricks mateke. Sijui nani amewahi ona miiba ya Jerusalem. Sijui kama kuna mtu anaweza enda hapo aanze kuipiga mateke. Anaipiga ati umekasirishwa naye. Anaipiga mateke Jerusalem. Aliambiwa it is hard for you to kick against the pricks. Hii inaonyesha ya kwamba Mungu wetu ako na nguvu. Hakuna mwanadamu anaweza simama kinyume na yeye. Na nataka kukuambia siku ya leo, even our loved ones ambao hawajajuana na Mungu, it doesn't matter their situation. Lakini siku ya leo ninajua kuna mmoja ambaye there is no one who is able to kick against the pricks. Biblia ingine inasema against the gods, vitu ambazo ni kama hizi polisi wanaweka kwa barabara, zinaitwa aje? Barriers. Gari ati imekasirika sasa ya Baba Ken inasema ya kwamba itapitia hizo juu. Akapitia anasema ya kwamba sitaki kujua kama wameweka hizi barriers, sijui zinaitwa aje. Zinaitwaje hizi zinakuwa na vitu sharp? Baba Ken, roadblock. Yaani imewekwa ati ukuje umesema mimi sitaki kujua. Unakuja umedrive juu. Huyo mtu ataenda mbali? Hawezi enda mbali. Nataka kusema ya kwamba that as we continue in this life of salvation, wacheni tuheshimu Mungu ambaye ametuita, because he is a great God. Bwana Yesu asifiwe. Na Saul akaendelea kuambiwa ya kwamba, akaambiwa inuka na utaambiwa vile utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na hii ni kuonyesha ya kwamba alipoambiwa akaambiwa vile atafanya. Ni wakati tunaokolewa, when we are born again, tunaambiwa vile tutafanya. The next thing ni kusema ya kwamba you have to be somebody who walks under submission. Praise the name of the Lord. Submission, the second point ya kukusaidia ukaweza kusustain your Christian faith is submission, hali ya kunyenyekea. Aliambiwa ya kwamba amka, utaambiwa vile utafanya. Hakuna mtu anaweza kujiambia. Hakuambiwa ya kwamba vile ulikuwa unafanya kazi kwa bidii, vile umesoma wewe ni mfarisayo wa wafarisayo, wewe utajua vile utafanya. As senior as he was, Aliambiwa ya kwamba utaambiwa vile utafanya. Aso katika wokovu, hii maisha ya wokovu tumefaulu kwa ajili ya kuambiwa vile tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna wale ambao tunakuta wakiwa mbele zetu, wale nilikuta katika wokovu waliniambia vile nitafanya, and when I did that, nimesimama hadi siku ya leo, upholding and sustaining my Christian faith in Jesus' mighty name. Pigia Bwana Yesu makofi. Oh, haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu wanasema ya kwamba I need nobody, mimi nitaendelea peke yangu na nitafaulu. Nataka kukuambia siku ya leo, there is power in submission, there is power in fellowship. Praise the name of Jesus. Hauwezi faulu peke yako, lazima utembee na wengine na wakuambie Bwana Yesu ainuliwe. So nataka kusema siku ya leo, there are just things to remind yourself so that you may have a victorious Christian faith na uweze kushikilia imani yako hadi mwisho katika jina la Yesu. Kwanza anaambiwa ya kwamba arise and go into the city and it shall be told thee what thou must do. Kwanza anaambiwa must, haambiwi ya kwamba atachagua. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo city ya Damascus, huko ndio alikuwa anaenda kupersecute wa Kristo. Nataka kukuambia ya kwamba oh, haleluya, yale mambo mabaya ilikuwa mbele yako, Mungu wetu akaigeuza, akaanza kufikiria njia yako ambayo utafaulu naye to reach your destiny in Jesus' mighty name. Nataka kusema hivi, Mungu hawezi kukuachilia, hangekuachilia uweze kuendelea katika hali ya kupotea, na ili uweze kupotea milele lazima angekugeuza. Sauli akageuzwa nia yake alipokuwa anaelekea Damascus. Nataka kusema hivi siku ya leo, in the mighty name of Jesus, alishikwa mkono because he was still blind. Wakati tunaokoka, we are still blind to the things of God, na ndio maana tunashikwa mkono, tunapelekwa njia ambayo itatusaidia kukua so that we may have sustainable Christian faith in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Katika verse 19 Biblia inasema ya kwamba tupatiwe verse 19. Verse 19 inasema ya kwamba oh hallelujah. Thank you Jesus. And when he had received meat, meat inamaanisha chakula, sio lazima ati ni nyama alikula. And when he had received meat, alikuwa amekaa 3 days and 3 nights bila kukula. Then was Saul, and when he had received meat, he was strengthened. Then was Saul certain days with the disciples which were at Damascus. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati alikula na wakati aliombewa akakuwa na nguvu, akafunguka macho. Nataka kusema hivi, you need to walk, vile nimesema, in submission. Na hapa tena sasa, you must be separated. There is a process of separation. Hatusomi mahali ya kwamba wale ambao walikuwa na yeye wakienda Damascus, the companions ambao walikuwa wanaenda na yeye ili waweze kuenda kuharibu hata kanisa la Mungu, wenye walikuwa wanaenda na wao kuchukua hiyo barua, hawakuwahi onana tena. Walipomuinua akasimama, Biblia inasema ya kwamba mahali walimpeleka when he was blind, Biblia inatuambia ya kwamba alikutwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Anania, ambaye alimwekelea mikono, na wakati aliwekelewa mikono wakaanza kuona. Na Bible inatuambia ya kwamba then was Saul certain days with the disciples which were at Damascus. Nataka kukuambia ya kwamba wakati unapookoka lazima ushikane na wale watu wengine ili tuendelee katika maisha ya wokovu. And nimesema ya kwamba there must be separation. Hawa watu ambao walikuwa na yeye, waliosikia hiyo sauti na hawakunenewa na Mungu, hawakuonana na Paul tena. He joined himself with the disciples. Nataka kukuambia siku ya leo, you must, lazima ukubali to be separated na join with the people of God in Jesus' Mighty name. Pigia Bwana Yesu makofi, maana amekupatia ushirika siku ya leo ya kuungana na watu wa Mungu ili tuweze kutiana nguvu katika safari ya mbinguni. Nimesema ya kwamba you have to be ready to be separated, kwa maana kama angeendelea na hawa watu walipokuwa wanapeleka barua Damascus, even to persecute the church, maisha yake haingechukua mwelekeo ambao Mungu alikuwa anataka aende. Nataka kukuambia siku ya leo, there is a company unaweza kuwa ndani yake ikuharibie destiny yako ama idivert makusudi ya Mungu katika maisha yako. So lazima ukubali to be separated in Jesus mighty name. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia inatuambia ya kwamba wakati mmoja kuna mtumishi wa Mungu katika Genesis 13 ukisoma verse 14, Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu walikuwa wanapelekana na Loti. Walipopelekana na yeye, Biblia inasema walipelekana, and then there was strife katikati ya wafanyikazi wa Lutu na Ibrahimu. So Abrahamu akasema ya kwamba hakuna haja ya strife, ya mvutano tena. Mahali utachagua, ukienda kusini nitaenda kaskazini, ukienda kaskazini nitaenda kusini. Na Biblia inasema ya kwamba Abraham and Lot separated. Na wakati Abraham aliseparate na Lot, ndio Mungu alitokea Abraham. Biblia inasema very clearly that the Lord said to Abraham after Lot had parted from him. Praise the name of the Lord. Kuna mahusiano, kuna marafiki ambao unaweza kaa na wao na usisikie sauti ya Mungu. Paul angeendelea kukaa na hawa watu, wangemkumbusha tena, wamwambie sahau hiyo ulisikia, hata sio kitu kubwa. Hata watu zamani walikuwa wanaongeleshwa na Mungu. Wacha tuende, si wewe ni Mfarisayo, si wewe ni mtu wa dini, si umesomeshwa na Gamalieli. Sasa hiyo umesikia, wachana nayo. Wacha tujikase twende Damascus tumalize hawa watu, because walikuwa wanaonyesha ya kwamba ni kama watu wanapenda Mungu, lakini Mungu hatuseparate from them ili amshikanishe na mitume. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe jiseparate, ujishikanishe na watu wa Mungu ndio uweze kufaulu katika maisha. Hauwezi kaa peke yako ufaulu, hauwezi ishi maisha ya kiroho peke yako ufaulu katika hii maisha. Hakuna mahali tumewahi sikia ya kwamba mtu anapika na kuni moja. Wangapi wa mama? Kwetu kulikuwa kunapikwa na kuni day in kutoka Januari hadi Disemba, tulikuwa tunawasha moto. Hata saa ingine kuni ikiisha tunachukua mafefe hizi za shamba, lakini moto lazima ingewaka, lazima kungekuwa na kuni. Lakini sijawahi ona mahali ati tunapika na kuni moja. Kwanza hiyo moto ya zamani sio kama hii inawashwa siku hizi. Ilikuwa na mawe tatu, sijui kama na iko bado. 3 stones, kila part lazima ingekuwa na kuni, ndio zikutane hapa katikati ziwashe moto. Hakuna mahali nilisikia ati hii kuni moja weka tupike naye chai, hata chai haingepika. I want to tell you today, you cannot succeed alone in this Christian life. You need other brethren. You need other brethren. Na vile unawahitaji, you have to be separated kutoka kwa wale wanaharibu destiny yako in Jesus mighty name. Unaweza kuwa ni mahali unafanya kazi, lakini jua ya kwamba you are a peculiar person. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu ainuliwe. Niko na marafiki hawajaokoka, lakini kuna kiwango hawawezi fika katika maisha yangu. The only people ambao wanaweza kunifikia in my heart na kiwango ni wale watu tumeitwa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji akaimba wimbo wa Kikuyu akasema ya kwamba nitajifunganisha na wale ambao tumeitwa na wao pamoja. Oh, praise the name of Jesus. Sijui unafanya nini peke yako. You cannot succeed. You cannot go far in Jesus mighty name. Oh, hallelujah. Siungane na wadugu na wadada, tupeleke maombi yetu juu kama vile tuliambiwa, maombi yetu iendelee kuongezeka mbinguni, na Mungu anapoachilia baraka zinatufikia Kwĩohania na arĩa twetanĩirio nao, njikarage njũĩ atĩ ndigaga igai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mtu akuje hapa tu niseme, ndio ushike vizuri. You cannot succeed alone. I need one person hapa ama wawili, wadada that is. Haleluya. Shalabokasila makandere bashila. Shetemasi rebonda. Ya kwamba nitajifunganisha na wale ambao tumeitwa pamoja. Dunia haiwezi tusaidia, haiwezi nifikisha katika makusudi ya Mungu, lakini nitajifunganisha na wale watu tumeitwa na wao pamoja, wale ambao tuko na tumaini moja, tunaoelekea mbinguni. Nitajifunganisha na wao, haijalishi wako namna gani, haijalishi kiwango ambao wako katika maisha, lakini nitajifunganisha na wao, kwa maana majina itakapokuwa ikisomwa, majina yao ikisomwa, hata yangu itasomwa mahali pale. Oh, haleluya! Si ukubali kujiunganisha na watu wa Mungu. Kwa nini unakaa kando peke yako na hauwezi ukafaulu, hauwezi ukashinda? The Bible says 10, one will chase 1,000 and two will chase 10,000. Jifunganisha na watu wa Mungu. Sauli akajifunganisha na mitume, akawachana na wale watu walikuwa wanampeleka hata makusudi ya Mungu haijatimika katika maisha yake, na alikuwa anafikiria ya kwamba anatumikia Mungu. Alifikiria akiwa peke yake, akiwa na hicho kikundi ya kwamba wanatumikia Mungu, kumbe alikuwa anapotea. Kumbe hiyo njia ya udini inaweza kukupotosha. Jifunganishe na watu wa Mungu, jifunganishe na wao, ndugu na dada yangu, ili tukuwe na nguvu. Kanisa liwache kuwa dhaifu, kanisa liwache kuchekelewa. Si ujifunganishe katika jina la Yesu. Sauli aliwacha shughuli zote ambazo alikuwa anafanya katika ufalme wa giza, aliwachana na vikundi zote, akajiunga na watu wa Mungu, wakamwelekeza katika makusudi ya Bwana. Si wale wanajua hiyo wimbo waseme tu. Kwĩohania na arĩa twetanĩirio hamwe, njikarage njũĩ guoya nĩ iherithia. Kwĩohania na arĩa twetanĩirio hamwe, njikarage njũĩ guoya nĩ iherithia. Haleluya. Na kuna ingine nimekumbuka. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Haleluya, tupigie Bwana Yesu makofi. Wangapi wanatamani kuwa katika ushirika wa watu wa Mungu? Wangapi wanaamini ya kwamba tukiwa pamoja tunaweza kushinda? Zaburi 133 imeongea kuhusu umoja, na huu umoja ni wa wale watu ambao wamekubali kuwa separated. Bwana Yesu asifiwe. Siwache udini wa kusema ya kwamba unakaa unakuwa close na watu ili uweze kuwahubiria. I shall be close to them, but more so nitaungana na wale ambao tumeitanishwa pamoja, ili wakati ambapo hawa watataka kuokoka nitawavuta wakuje katika ushirika wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaweza kukaa ukavutwa kwa ushirika wa watu ambao wanakurudisha nyuma. Tumeimba tukasema ya kwamba nitajifunganisha na wale tumeitwa pamoja. Wewe umeitwa pamoja na nani? Tukarudi tukaimba ingine, Vivian inasema ya kwamba mtiane nguvu katika safari. Kukiwa na mtu wa kuwatenganisha, mkuwe na hekima ili msiweze kushikwa Atusaidie ya kwamba heri nikae niteseke na watu wa Mungu, heri niende nikatengeneze bricks katika pale Gosheni, heri niende nikafanyishwe kazi ngumu mahali pale Gosheni kuliko kukaa na raha ambaye ni ya muda mfupi. Nataka kukuambia ya kwamba you have to make a decision to separate in Jesus mighty name. Hata Yesu alisema ya kwamba mimi nilikuja kutenganisha watu, na mahali pengine akasema ya kwamba ukipenda mzazi, ukipenda mtoto, ukisema ukipenda ndugu ama dada kuniliko, you are not fit for the kingdom of God. Maana tumeitwa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, na haya mengine yote yatatuzidishia. Oh, hallelujah. Let us be separated. Biblia inasema ya kwamba that we come out of them in Jesus mighty name. Ukisoma katika Second Corinthians chapter 6 verse 14, Biblia inasema ya kwamba lazima uamue kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah. Marafiki ambao hawanipeleki katika upande wa Mungu, nitawachana na wao. Nitazidi kuwapenda, lakini nitaachana na wao. Oh, hallelujah. Maana tarumbeta ikilia, mimi nitaenda nibadilishwe nifanane na Yesu. Bwana Yesu atusaidie in Jesus mighty name. Jielewe na ujijue. Biblia inasema hivi, do not be yoked together with unbelievers, for what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness? Verse 15, what harmony is there between Christ and Belial? What does a believer have in common with unbeliever? What agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living God. As God has said, I will live in them and walk among them. I will be their God. They shall be my people. Bwana Yesu asifiwe. How many are the people of God this morning? Oh, hallelujah. Therefore come out of them and be separate, says the Lord. Touch no unclean thing, and I will receive you. Bwana Yesu asifiwe. I'll be a father to you, and you will be my sons and daughters, says the Lord God Almighty. Oh, hallelujah. I will be a father to you, and you will be my sons and daughters, says the Lord God Almighty. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kukaa to be daughters of the Most High God? How many people want to stand on the side of God, that God is your father, or you are the son and the daughters of the Almighty God? Naomba Mungu wetu atusaidie siku ya leo, that the ability to separate in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Hallelujah. You are a Christian. Na hakuna kitu watu hawezi sema ukiwa hapo. Every dirty thing ikiwa discussed and you are there, na watu hawezi ona haya. Separate yourself in Jesus mighty name. Bwana Yesu ainuliwe. Wokovu ambao tumepokea ni ukiingia mahali watu wanaongea things that are not pleasant to God, wananyamaza, because him that carries the King of Kings ameingia katika jina la Yesu. Wacha kujiona kama wewe ni mtu ovyo ovyo. You are a son and a daughter of the King of Kings and the Lord of Lords. Wewe huwa unaomba, maombi yako inasikika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema dhambi zetu ndio zinazuia Mungu atusikie. Wewe umeoshwa kama vile tumeibiwa, umeoshwa na maombi yako inasikika mbinguni, inajibiwa katika jina la Yesu, na baraka inakuja juu yako in Jesus mighty name. When you carry God, you carry everything. Na hata huyo ambaye hajaokoka unabeba, you carry even salvation for that person. The only relationship is that that person may know Christ as Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ile urafiki nimedumisha na wale watu wajajuana na Mungu, ni waweze kumjua, niweze kuwalete katika ufalme wa Mungu. Praise the name of Jesus. Hiyo ndio deni niko naye na wao, that their names may be written in the book of life. Praise the name of Jesus.
So Sauli akaambiwa vile atafanya, na Biblia inatuambia ya kwamba alipoendelea, when he was separated, ndio Ananias akakuja akamkuta mahali pale, na Biblia inatuambia it was described to Ananias exactly the place he went. Mungu anajua exactly where you are. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji kukutafuta, hahitaji ati ushinde ukimwambia. Anajua hata mahitaji yako, anajua unataka nini saa hii, anajua unafikiria nini. Ananias akaambiwa mahali pale in the street called Straight, kwa mtu fulani there is somebody called Saul. Enda umwambie, umuombe na afunguke macho na apokee Roho Mtakatifu. Praise the name of Jesus. Wakati unatembea katika mapenzi ya Mungu, nataka kukuambia after you have been separated, Bwana Yesu asifiwe. The Lord knows your address. Anajua mahali unakaa, anajua mahali unalala, anajua mahali unaishi, anajua kile unahitaji, anajua mahitaji yako. Pokea mahitaji yako asubuhi ya leo. Pokea miujiza ya Bwana. He is able to locate you. Hahitaji kuelezewa na mtu, na achilie baraka zako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. May he move you to the next level in Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Praise the name of the living God. Maana Sauli, Mungu alijua anahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Aliambiwa afunguke macho na apokee Roho Mtakatifu. So nataka kukuambia, for you to sustain your Christian faith, you need the baptism of the Holy Spirit. Unahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sijui mimi sijawahi elewa kwa nini watu wanaokoka, wanakaa, wanangojea, wanasahau ya kwamba walikuwa wajazwe Roho Mtakatifu ndio waweze kusustain imani yao. I have never understood. Kwa nini? Kwa sababu you have to have a continuous desire. Paul aliambiwa apokee Roho Mtakatifu, na alipopokea Roho Mtakatifu akawa mtu ambaye macho yake ikafunguka, maskeli ikaanguka chini. So desire the baptism in the Holy Spirit. Na Biblia inasema ya kwamba alipowekelewa mikono akapokea Roho Mtakatifu na macho yake ikaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Biblia inatuambia ya kwamba akarudi akabatizwa siku hiyo hiyo, hata hakufundishwa mafundisho ya baptism, aliingia tu ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua unapopokea Yesu, unapopendana na yeye, wakati unaambiwa kila kitu, aliambiwa you be told what you must do. Alipoambiwa hakuuliza maswali, alipoambiwa hapa tukiokoka kwa hii dini tunaingia kwa maji, tukikubali hii njia umeingia inaitwa the way, huwa tunabatizwa. Alikuwa anasema tu yes sir. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hakuwa na pingamizi yeyote katika moyo wake. Lazima tufike mahali we surrender to God in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Akaingia kwa maji. Mimi sijawahi elewa kwa nini watu wanaokoka na mtu anaishi bila kubatizwa. A public declaration that now you belong to the way. Hallelujah. How many people belong to the way this morning? Praise the name of Jesus. Katika njia hii ya the way, tukiambiwa tufanye kitu ambaye ni makusudi ya Mungu, tunasemanga tu yes Lord. Mwimbaji mmoja akasema, I say yes Lord. Bwana Yesu asifiwe, maana ninataka kuongozwa katika hatua ya kunifikisha mbinguni. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie tu nikisema hivi, wakati Sauli aliokolewa, he changed his direction. He changed his testimony. He started preaching the gospel of Jesus Christ. Can you start sharing about Christ? And it is going to enable you to start to sustain your faith. Alipoendelea kushuhudia, Biblia inasema ya kwamba aliendelea kuwa na nguvu. Hata wakati huo huo akaanza kuhubiri, akaendelea kuambia ya kwamba huyu nilikuwa nimepersecute, sasa ni wanawaambia ni mwana wa Mungu. Have a testimony in Jesus' name. Praise the name of the living God. Oh, hallelujah. Continue preaching Jesus Christ that you may sustain your faith.
When you preach, unakuwa na maono, unaona ya kwamba kuna mahali ninaelekea, kuna mji ambayo niliahidiwa, kuna baraka nimeahidiwa katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. Alitembea akijua huyu Mungu, he is a covenant keeping God. Praise the name of Jesus. For you to sustain your Christian faith, you should know he is a covenant keeping God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Tuwapigie makofi wale wanasema amen. Wapigiwe makofi katika jina la Yesu. Hallelujah. Biblia inatuambia ya kwamba our God is a God, covenant keeping God. Alimwambia Noah ya kwamba as long as the earth remains, hiyo Genesis 8:22, seed time and harvest time will never fail. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati zitakosa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, na wakati wa baridi, wakati wa joto, wakati wa winter, wakati wa mchana na usiku hautawahi simama. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameona Mungu akitimiza majira haya? Usiku na mchana zimekuwa, kwa sababu yeye hakuna wakati anabadilika. Unapomuona kama Mungu asiyebadilika, you are going to sustain your faith. Praise the name of Jesus. Alafu akamwambia Noa ya kwamba utakumbuka ya kwamba sitawahi angamiza dunia na maji, because there shall be a rainbow in the sky. Praise the name of Jesus. Oh, there shall be a sign of a rainbow. That is in Genesis chapter 9 verse 12 to 15. Ukisoma hapo utakuta ya kwamba wakati Noa alitoa sacrifice yake mbele ya Mungu, Mungu alisema amesikia ni kama manukato, na akamwahidi hii ahadi ya kwamba mchana na usiku, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, hakuna wakati utaisha. Na akasema ya kwamba ili ujue sitawahi kasirika tena na hasira nimekuwa naye kumaliza wanadamu wote. I have set my rainbow in the clouds, and it shall be the sign of the covenant between me and the earth. Whenever I bring clouds over the earth and the rainbow appears in the clouds, I will remember my covenant between you and all living creatures of every kind. Never again will the waters become a flood to destroy all life. Whenever the rainbow appears in the clouds, I will see it and remember the everlasting covenant between God and all the living creatures of every kind on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Now this is the sign of the covenant. Tumeimba hapa tukasema, Yahweh, you are the God of covenant. Ndiye huyu Mungu wa covenant ambaye majira tunaiona, tunaona mchana na usiku, na hiyo alisema about 5,000 years ago, na hata siku ya leo bado inafanyika, that I have established between me and all life on earth. Oh, si Mungu wetu ni mwaminifu. Alisema ya kwamba hataangamiza dunia. Na asubuhi nilipoamka, sijui kwa nini nilifikiria, nikafungua dirisha na nikaona pande hii, I saw a rainbow. Praise the name of Jesus. Na nikaambia Mungu, kweli you are a God of covenant. Praise the name of Jesus. And whenever unaona ma challenges zinakuja mingi, Mungu anakumbuka alisema ya kwamba hatawahi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukinyesha mafuriko ya El Nino, one thing we are assured of, Mungu wetu hatawahi angamiza dunia tena, hatamaliza kila kiumbe katika jina la Yesu, because he is a God of covenant. Alimwambia Noah, anytime unapoona a rainbow katika sky, usifikirie ya kwamba ni scientists wanasema ati jua inapitia katikati ya maji. Inaweza ni kuwa ni ukweli research, lakini asubuhi ya leo rainbow ilikuwa pande hii ambayo hakuna jua, because our God is a God of covenant. Ni nini Mungu amekuahidi? Usifikirie amesahau. God still remembers you. And when you remember he is a covenant keeping God, you are able to sustain your faith.
In Jesus' mighty name. Nikasema ya kwamba usiwahi sahau the day you first saw the light, wakati Mungu alikupendeza, alikuokoa. Usiwahi sahau to walk in submission. Usiwahi sahau kuseparate yourself. Usiwahi kukosa kupokea baptism ya Roho Mtakatifu, na usiwahi sahau kumaintain ushuhuda wako and preaching his word, and then his covenant shall never end. Bwana Yesu asifiwe. Above all, let us never forget tujifunganishe pamoja ili tujue ya kwamba wale wanatembea pamoja wanashinda. Praise the name of Jesus. The early church overcame because they walked together in Jesus' mighty name. The formula of one person kutembea pamoja does not exist in the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Tusimame tumwambie Bwana, I want to sustain my faith in the mighty name of Jesus. I want to sustain my faith. I want to sustain my faith. My faith shall be sustainable. Na ukisoma Biblia katika kitabu cha Timotheo wa pili chapter 4, Biblia inatuambia Paul alisema ya kwamba I have fought a good fight of faith. I have finished the race. I have kept the faith. His faith became sustainable. Will your faith be sustainable? Watu wataongeaje kuhusu imani yako? I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. What will be your testimony wakati utakapokuwa ukimalizia? Utasema umekuwa ukifanya nini? Utakumbuka vile Mungu alikuokoa. Utakubali kutoka kwa wale watu wanafanya urudi nyuma. Utakubali kutoka watu ambao wanaharibu destiny yako. Separate yourself and remember our God is a covenant keeping God. Mungu wetu ni mwaminifu. Sisi ndio huwa tunaondoka mahali petu, but he remains faithful and he sustained us. He maintains his covenant. Ahadi yake haivunjiki milele. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, I want to be my faith to be sustainable, my faith to stand majaribu yote katika jina la Yesu. Na mwishowe nitasema ya kwamba nimepigana vita nzuri ya imani. Shete makasile baganda, utapigana vita ya imani, utashinda mahali unafanya kazi, utashinda vile unaishi na majirani, utashinda vita ya kukaa peke yako na kutafuta wakati wako na watu wa Mungu na kutafuta wakati wako na Mungu akujaze nguvu na Roho Mtakatifu atembee pamoja na wewe. Are you ready? Walk in submission. Reposike reba kayanda leshori belalabosile lekanda.
Safari ya wokovu ni ya maana. It is the best decision that we can make in life. Oh, happy day that fixed my choice. Do you want today to be a happy day? That is going to be a fixed choice for Jesus. Inua mkono wako juu katika jina la Yesu. Are you there and you would like to tell God this morning, nisaidie baba yangu. Risha merebo sikata. You are there, you need prayer this morning. Kuja tu hapa mbele mwambie Bwana, I want a sustainable faith. Oh, nimekuwa nikiyumba yumba lakini Bwana, I need sustainable faith in the mighty name of Jesus. Are you there? You need prayer this morning. Uko hapo na unahitaji nguvu to sustain you in this journey. Lift up your hand wherever you are in Jesus' mighty name. Father, we appreciate you. Father, we honor you. Riposhetabo, Bwana wa mbingu na nchi, tunaachilia nguvu zako, sustainable faith upon this dear ones, Lord, in the name of Jesus. Wakiwa vijana watashinda hadi mwisho, wakiwa wamama watashinda hadi mwisho, wakiwa wazee watajulikana ya kwamba wanajuana na wewe. Oh Jehova, uhimidiwe na upewe utukufu na heshima. Hata watoto wadogo watasimama katika wokovu na wataishi kushuhudia ya kwamba Yesu Kristo wewe ni Bwana. Oh, we appreciate you. Lift us to a new level of glory. We just honor you and we love you, Lord. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name we pray and believe.